Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa jimbo hili la Lindi na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na pia mwanajubilei. Mhashamu Baba Askofu Bruno Ngonyani, babu yetu mwanajubilei, mimi huwa namwita mzee wa kubwaga manyanga, wakati mwingine mzee wa manyanga, yeye anacheka tu, anafahamu au mnakumbuka miaka miwili iliyopita alitumia kauli hiyo. Mhashamu Baba Askofu Titus Mdoe wa jimbo la Mtwara, waheshimiwa mapadre wanajubilei, mapadre wote mliopo, mashemasi wetu, watawa, mafrateri, wageni pamoja na waamini wa hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi naungana na wenzangu hapa kutoa neno la shukrani. Nimeona haitoshi kusema tu asante Mungu au asanteni wenzetu kwa lugha ya kawaida tuliyozoea. Sadaka ya misa ndiyo iliyosema zaidi. Kwa hiyo ndivyo shukrani tulivyotoa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, ninaomba nishukuru kwa niaba ya wenzangu tena mapadre, hasa hawa wanajubilei, kwa makaribisho na kwa huduma zote, lakini kipekee kwa sala na misaada yote inayohusiana na utume wa padri kwa miaka 25. Siku za upadrisho huwa ninawaambia, wakati mwingine hata siku za maziko mapadri, kwamba sisi kwa kweli ni mali ya kanisa tu, kwa sababu tangu unapojiunga katika safari ya malezi, kanisa linahudumia familia nzima ya waamini. Kuna wanaolea, kuna ambao wanatoa, wanasali au tunasali wote, lakini huduma zote ambazo zinamhusu yule mlelewa mpaka unakuwa padre ni zao, na baadaye unasindikizwa mpaka siku ya mwisho kuzikwa. Kanisa ndio linahusika. Hakuna msiba unakuwa kanisani. Kwa hiyo kila kitu chetu, maisha yote ni ya kanisa. Ikiwa nje ya hapo, basi hizo ni kasoro zetu, lakini kimsingi ni mali ya kanisa. Kwa hiyo tunawashukuru wote ninyi ambao mko hapa, ambao ni wawakilishi wa wengine wote, kwa sala, kwa malezi na kwa huduma zote ambazo mnatupa, lakini zaidi pia kwa sehemu ambayo inafuata ya maisha yetu. Wakati tunaendelea na utume, muendelee kutuombea, kutushauri na kutusindikiza mpaka tutakapozikwa au mtakapotuzika. Atakayetangulia basi anasindikizwa tu. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Nawashukuru. Lakini la pili, niwapongeze Wanalindi kwa maadhimisho mazuri sana makubwa ambayo kwa kweli naweza kusema yaling'aa. Tanzania na dunia ilikuwa inatazama hapa kwa ajili ya haya maadhimisho, na kweli yamefanyika vizuri mno. Naomba tu tujipongeze, hongereni mno. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu iliyotokana na nadhani vipaji vya watu wengi, karama za watu, lakini na umoja wenu pamoja na mshikamano. Tunawaombea katika vipindi vya utume wenu vinavyoendelea, muendelee kushikamana hivyo. Niseme pia kuhusiana na ujenzi wa kanisa lenu, kanisa kuu la jimbo ambalo mmepanga sasa kuanza. Kama alivyosema Baba Askofu yule mwenzangu kwamba ni kanisa kubwa, Uzuri wenyewe unaonekana, lakini ni kubwa kwa kweli, inahitaji majitoleo. Lakini ninavyoona, kwa sababu mmeliweka hili mikononi mwa mwenye nyumba mwenyewe, ninavyoona ni kama mmeshaanza kufanikiwa tayari, mmefanikiwa kwa sababu ile harambee ya kwanza tu, kile mlichopanga mlikifanya, mlifanikiwa kiasi kikubwa hivyo. Sisi wengine majimbo yetu yana Wakristo wengi na pia ni makubwa kiasi fulani, lakini katika harambee zote ambazo nimekwishafanya kabla ya kuwa askofu na hata nilipokuwa askofu sijawahi kufikisha kiasi hicho. Haija. Kwa harambee moja haijawahi. Nikijitahidi sana 300, 400 kwa nguvu kubwa. Sasa ninyi hapa kama moja tu, moja tu imeenda hivyo, mimi nadhani hiyo nyumba itakamilika haraka sana. Tunawaombea. Jana kuna ndugu na marafiki wa askofu ambao wametoka huko kaskazini Mbulu, walitaka kutoa kama zawadi au mchango, sijui wana kiasi gani, lakini walitaka kufanya kitu fulani baada ya kuona jiwe la msingi la kanisa limebarikiwa. Lakini mnajua ratiba ya matukio kama yale hairuhusu kufanya kila kitu, ni yale tu yaliyowekwa kwenye mpango. Kwa hiyo hawakuweza. Baadaye wananiambia sasa tunaondoka hivi hivi, hatujamchangia hata askofu. Sasa nimewapa fursa, nimewaambia nyie msubirini tu, kwa sababu tarehe 16 mwezi wa 11 amealikwa pale ambapo alipadirishwa akasali misa mara tu baada ya kutoka kwenye vikao vya baraza. Kwa hiyo kule labda wale watatoa kile kidogo walicho nacho baba, ambao hatukuwapa nafasi hapa, lakini vile vile katika nia hiyo ya misa kuwaombea kusudi shughuli ambayo inategemea kuanza iweze kufanikiwa, walao mchango wetu kidogo uonekane. Mwisho ninawashukuru tena kwa yote, kwa ukarimu. Tunawapa pole na hongera waliohudumia usiku na mchana. Kuna masista, chakula, mara kitu gani, muda wote sisi tunawaona, tunapumzika, tunaamka, tunaona tu bado wanaendelea pamoja na mapadri. Hongereni na vile vile asanteni. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Karibuni Mbulu. Asanteni sana.
Na washukuru wapendwa mababa zetu askofu, tukianzia kwa mzee wetu Bruno Baba Mdoe, tunamshukuru kwa namna ya pekee sana. Kila mara tunamkimbilia dakika za mwisho, sijui kwa sababu ya ujirani na yeye kwa kweli.